So yesterday, that is at least tumeona that is most of our MPs tumeona wamekuwa kule bungeni kwa sababu walirudi na tumeona the house imekuwa at least iko at least kuna wajumbe wengi wamekuwa pale. Now that is now, but jana that is the MPs they were very furious because of the NG-CDF money. Walikuwa nasema that is the fund imekawia sana and na pia walikuwa wana recall the CS, that is John Mbadi, pia na kuja waelezee kwa nini hii pesa imekwama, na wakasema that is pia hata watasitisha that is all the programs zote ambazo ni za bunge na pia wata hold hostage the CS.
What a world hostage. They say that confidently, publicly.
Yes. And especially wale walikuwa na echo this ni the women, the ladies who are the MPs. So wao ndio kwanza walikuwa na echo hiyo, walikuwa wanasema tutamhold hostage. Sasa hata sio wanaume sana sana, ni the women ambao ni that is their representative kule, but they were very furious because hii pesa imekawia sana na that is na walikuwa nasema hii pesa ndio iko closer that is now to the mwananchi kule chini, na pia imezuia wanafunzi wengi maybe kupata zile bursaries ambazo walikuwa wanafaa kupata, na pia imezuia pia other development hata ya darasa na mambo mengi ambayo yako pale.
That's an irony.
So walikuwa nasema if all this will not be implemented, that is wataweza kuboycott. And I remember that is also the speaker alikuwa amesema that na akawaassure ya kwamba the NG-CDF haitaenda mahali na ita remain with them. Remember that also now the court ilikuwa imerule that is the NG-CDF, it is unconstitutional. But the speaker, kulingana vile alikuwa anasema, aliassure that is the MPs ya kwamba that is the NG-CDF will remain with them. Then sasa hii maneno ambayo the MPs pia walikuwa wanasema they want now the CS to come and tell us where that money is, na kwa sababu the CS anasema that is pesa alishatoa. Unajua hivyo ndio ile kitu na wanasema that is what came to the public. Wanasema ya kwamba pesa ya counties wametoa haijatolewa. Governors wanalia. Sasa hapa now the MPs walisema sasa hapa sisi tunataka the CS akuja tuambie. Now kulingana na ile move niliona wakifanya jana, I would wish wangekuwa wanafanya hivyo mambo yote.
Yeah, I know.
Kama wangekuwa wanafanya hiyo mambo yote, because unajua now the NG-CDF, it is one of the key that is closer now to them, because pia hao ndio patron wa that is hii fund.
Yeah.
What if now, just sasa sikuona mahali pia wakijaribu kupush now for the other departments, ama to the county level, wakisema pia tungetaka CS akikuja hapa pia tueleze kwa nini anasema pia pesa ya county imefika haijafika. Kwa nini anasema that is capitation ya that is kwa mashule imefika na haijafika. Kwa nini anasema that is pesa ya NG-CDF imefika na haijafika. Kwa nini anasema mambo mengine yamefanyika na haijafanyika. So I would wish that they should use that platform, yeah, that is was screen that is the CS vizuri kwa mambo yale mengine yote, because their role pia sio NG-CDF peke yake.
Yeah.
Their role pia ni kuweza kuangalia yale mambo ambayo yalifanya nini yalikuwa pale, and they were walikuwa na ile moral, walikuwa na hiyo power, walikuwa na hiyo, hata ukiangalia argument zao vile zilikuwa jana, they were very serious. So if they could be very serious in all places, in all departments, in everything that is there, hata including mambo ya SHA na mambo yale mengine, nafikiri our nation inaweza kuwa mzuri.
Could be far.